MLETE MZUNGU, MLETE MZUNGU, mechi ni leo. Unawaambia nini watu kwanza?
Mimi nawaambia yote yote, tumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ni leo. Pamoja ilikuwa inasemekana itafanyika nani Dar es Salaam, lakini bahati nzuri tumeletwa Tabora, na sisi tunasema tumejipanga kwamba kuja kuchukua pointi 3 hapa Tabora.
Wanasema wananyanyukia kwenu.
Wanyanyuke wasinyanyuke, lakini sisi hatudharau mechi, sababu hao washashuka daraja. Ilishatuwahi kutokea miaka kama 10 iliyopita hivi. Tulikuwa tunahitajika tupate pointi 1 ya Simba, na tulikuwa tuna mechi hizi na zote tulifungwa tukakosa ubingwa.
Tatu.
Kwa hiyo sasa hivi hatudharau, hata kama mtu yuko daraja ya pili hatumdharau.
Nampelekea moto wa maana.
Na ndio maana tumekuja tuko fulu, tuko ngwamba, yani Simba yote imekamilika. Tunataka tucheze kama tunacheza mtu hajashuka daraja wala mtu kama yuko ligi kuu. Na ndio maana tumekuja fulu ngwamba na tunataka tumpelekee moto ule ule aliofungwa zile.
Kwenye hizi mechi watu wanataka kujiuza. Pengine uone kama wanaweza wakacheza isivyokuwa rafiki ili pengine wachezaji wakaleta majeruhi kwa wachezaji wa Simba.
Na hicho ndio tunachokiogopa, sababu hii ni mechi ya mwisho, alafu anacheza na timu kubwa. Mechi ya mwisho mchezaji mdogo anaweza akaperform vizuri, timu ikamuona, kocha akamuona, akamchukua. Yaani kila mchezaji anataka kujituma kwa ajili ya Simba. Na Simba hata icheze na nani, ila mchezaji timu ikiwa mbovu lazima iwe nzuri kwa Simba. Sababu Simba ndio wanaonunua wachezaji, Simba ndio wanaolipa wachezaji vizuri, Simba ndio wanaolipa kwa wakati. Kwa hiyo hiyo halina tatizo, tumesema tutacheza nao kama hawajashuka daraja. Na tunahitaji point 3.
Hamna huruma.
Mtu tunaokimbizana naye ni mtani wetu da Young African. Mechi ile mbili akishinda, sisi tukishinda hizi mechi mbili zilizobakia tunabakiza pointi 1.
Pengine ingekuwa ninyi mnaongoza ligi kwa tofauti ya alama kubwa, mngewaachia mchezo huu.
Hatumwachii mtu wowote yule, sababu tunahitaji wachezaji wetu wawe wafungaji bora, atoke golikipa bora, atoke beki bora. Kwa hiyo sisi tunafanya tunavyojua kama tulikoanza mpaka tunavyomaliza. Wachezaji wote wameelekezwa hivyo, ili ukiwa mchezaji bora ufunge magoli mengi, ucheze kwa nidhamu, ucheze unavyojua wewe. Kwa golikipa at least lazima itafute. Kwa hiyo huwezi kumwachia mtu kiurahisi.
Pengine ungependa kuona kikosi kipi kikianza leo hii?
Kikosi chetu kile kile sio cha kudharau, anachojua kocha wetu. Kikosi chetu cha kwanza akipange hicho hicho, asitupangie ambao wachezaji wa kudharau dharau, aweke full mkoko kwa ajili ya kupata point 3.
Kuna watu wanatamani wamuone Mpanzu, wamuone Ahoua akiingia kambani. Pengine wewe unatamani umuone nani akiongeza idadi yake ya magoli?
Awa aongeze magoli sababu yeye ndo mwenye magoli mengi. Mpanzu tumekuja naye, ubora wake unajulikana, ni lazima chachu yake iwepo uwanjani, tufanye ambacho tunakuhitaji. Na ndio maana tumesema tumekuja na wachezaji wote, hakuna kudharau mechi. Ile ile mpinzani wetu tunaenda naye bantu tu bantu, pointi 1 tu. Kwa maana hiyo tunatakiwa tushinde hii, tushinde hata 22 Dar es Salaam, basi hiyo inaokuja tupambane nao.
Ufinyu wa ratiba, tarehe 22 unacheza mechi dhidi ya Wanasupa Nkurukumbi Kagera Sugar. Tarehe 25 ni dabi. Huu muda hauoni kwamba unaweza ukaathiri kwenye mchezo wako wa mwisho?
Tulikuwa tunacheza shirikisho, tunakuja tunapiga ligi kuu. Na ile ile unacheza leo, kesho unapumzika, kesho kutwa unacheza. Kesho unapumzika, tushapiga zaidi ya mechi 4 au 5 na zote tumepasua. Kwa hiyo hili si hatulishangai katika ligi yetu ya Tanzania. Leo tutacheza na Mungu akijalia tutashinda, na Jumapili pia tutarudi Dar es Salaam tutacheza na tutashinda. Tutamsubiri huyo anaokuja, kama mechi itakuwepo, viongozi wetu wakituambia tutacheza tarehe 25, sio mbali. Tunasubiri tamko la viongozi wetu rasmi. Wakituambia tucheze tutacheza, wakituambia tusicheze hatuchezi. Lakini tunasubiri tamko la viongozi wetu, sisi tutacheza. Wakisema tucheze tutacheza, wakisema tusicheze hatutacheza.
Pengine viongozi wakisema hamchezi, basi na ninyi mnageuka upande wa pili.
Na ndio tamko letu ambayo tunasubiri viongozi wetu. Wao ndio tunawasikiliza, na wao ndio watatuambia, na wao ndio watatutangazia sisi kama washabiki wao, wapenzi wao, wanachama wao. Tunasubiri tamko la viongozi wetu.
Basi sisi tukushukuru sana MLETE MZUNGU. Pengine neno lako la mwisho kwa mashabiki ni lipi?
Haya, asante. Waje kwa wingi, tumekuja Tabora. Wajitokeze kwa wingi, tunachohitaji point 3. Sisi wenyewe umeona wafia timu toka ligi ianza tuko na timu yetu na tumesafiri pamoja. Hii ni mechi ya mwisho, huyu kashuka daraja, lakini tumekuja, tumesafiri na Simba kokote ilipo tupo, hatutaiacha mpaka tutachukua ubingwa.
Basi sisi tukushukuru sana.
Asante.